Bunge hoye! Gen Z hoye! Mukuru hoye! Tuko hama tupo? Tuko hama tupo? Tuambiane tusiambiane? Tuseme tusiseme? Wacha tuseme ukweli. Mulisema saa zingine tuseme kama kazi imefanywa na saa zingine kama haijafanywa, si ni ukweli? Kwanza mimi nataka kuanza na kupongeza rais kwa ile kazi mzuri amefanya. Kazi ya kwanza, kupanga safari kuenda ng'ambo kuchukua mikopo. Yes, hiyo ni kazi ya kwanza. Kazi ya pili, masiesi kwenda ng'ambo mpaka wanaenda na wale watu wanapika chakula kichani. Hiyo ni kazi. Kazi ya tatu ni kujenga na kujengua. Si mulisema tuseme ukweli? Si tuseme ukweli? Wacha tuache kudanganywa hapa sisi kama Wakenya. Tuko Kenya na tunaona na macho yetu. Tusidanganywe. Kwanza nataka kuanza na mambo na bottom up, ila alisema ni kutoa chini kwenda juu. Si ni sawa wabunge? Wabunge mupo? Wabunge mupo? Bottom up ilikuwa ni kutoa ule wa chini amupeleke juu, lakini sasa ameleta affordable hizo nyumba. Ni mtu gani ule wa chini alikuwa anasimamia hiyo nyumba? Ni mtu gani? Ni mama mboga mgani alitoa hapa akaenda kujenga hizo nyumba wabunge? Hakuna hata mmoja. Hizo nyumba zinamilikiwa na nani? Ni mama mboga mgani hapa anamiliki hizo nyumba? Boda boda mgani anamiliki hizo nyumba? Tuache kupimwa hapa. Hizo nyumba ni project yake. Hizo nyumba ni ya watu wao. Ile kitu angefanya kuinua ule mtu wa chini, si kuleta nyumba. Sisi wa Kenya saa hii hatutaki nyumba, tunataka chakula. Yes, tunataka chakula sisi. Kitu ingine, hizo nyumba hapa ndani kuna manyumba. What he could have done, angekuja. Kuna mbunge alisema hapa eti kuna hao watu wamejenga hizi vijiji ndio wanasikia wivu kwa sababu ya hizo nyumba za bei ghali mpaka zimejengwa kama malodging. Eti hizo nyumba sasa, hizi nyumba angekuja aempower. You could have empowered hawa watu wamejenga hizi vijiji. Ungewapea pesa wajenge nyumba mzuri, uwaambie hizi nyumba punguza bei. Yes, si tumeleta nyumba zako, project yako ndio uue hawa watu. Hata hawa ni Wakenya na wanataka kuishi na kusomesha watoto wao. Si ni kweli? Tuambiane ukweli hapa. Kuna watu hapa wanasema mambo na SHA. Juzi umeona Dr. Mercy Mwangangi amegeuza hii SHA imekuwa sasa kama simu za lipa mdogo mdogo. Yes, lipa mdogo mdogo. Eti utakuwa unalipa kwa mwaka. Which means sasa utakuwa unaamua eti unalipa hata kwa siku pole pole. Sasa maisha ya Wakenya yamebadilishwa, yamekuwa lipa mdogo mdogo. Wabunge wenzangu, wacheni simu uko hapa. Nataka mwaka next election 2020.
Kasongo aende, Kasongo aende, aende asiende?
Yes.
Kasongo aende, Kasongo aende.
We, naomba hivi mwenye ameitwa.